Ukiwa pale pale, kuwa tuna amani mtumishi, nikaelezee tukiwa kule.
Ore itii ine tapala ake
Unasikiliza ukiwa kule.
ning'ito itii ine.
Mwili huu hapa duniani
Ore ele sesen tenkop
ulikuwa haujakamilika. Huwezi ukapata watoto peke yako.
miindim anoto nkera aa iyie ake openy.
Au unaweza ukapata watoto peke yako.
Enaa indim anoto nkera aa iyie ake openy.
Unaweza ukapata watoto na ng'ombe.
Indim anoto nkera oonkishu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji sehemu ambayo haiko kwenye mwili wako.
Iyieu naa ina rubata osesen lino.
Sehemu hii inaitwa mwanamke.
Naa ore ina rubata naa keji enkitok.
Maana it was once separated.
Amu ore apa tedukuya netoorote.
Hallelujah.
Amen.
Iliseparatiwa kwa namna gani?
Netooroki tia rishata.
Wewe ukawekwa tumbo la mama yako na yeye akawekwa kwa tumbo la mama yake.
Nikipiki iyie enkoshoke eng'utunyi, nepiki sinye enkoshoke ng'otonye.
Akakuzwa, wewe ukakuzwa.
Nesiri nikisiri sininye iyie.
Mpaka miaka ambayo huu mwili ukaanza kutamani mwenzake yuko wapi.
Mpaka enkata naiteru ele sesen ang'uarru ajo kai etii nabo enye.
Na unapotafuta mwenzako sio kwa kuumauma.
Ore piing'oru erubata ino neme piinteru alo igira aing'urung'uraa pookin.
Hiyo inaitwa uzinzi.
Ore ina naa keji eloloito.
Haleluya.
Haleluya.
Hata maembe ukienda kununua sokoni,
Ata ninye tenilo ainyang'u irpaek tosokoni,
muuzaji hawezi kuruhusu ukauma ukirudisha.
mikinyorraa olamirani lorpaek toonyu nishukoki ewueji.
Haleluya.
Haleluya.
Katika process ya kutafuta mwenzake
Ore terishata nigira aing'oru ina rubata ino naa aomon ning'iri.
ni kwa kuomba na kuwa mvumilivu. Bwana ndiye atawaleta pamoja,
Olaitoriani ninye oyau intae entaa nabo.
maana ndiye aliyekuumbia,
Amu ninye likintobiraka.
ndiye aliyefanya operation ya kuondoa sehemu hiyo.
Ninye otaasa ina siai naitaunye ina rubata.
Biblia inasema watakapokutana
Nejo Biblia tenetumo
watakuwa wametengeneza mwili huu mmoja.
nitobir osesen obo.
Haleluya.
Haleluya.
Tunaelewana?
Ekigira aning'uno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama ilivyo katika dunia hii,
Tena ore enaa enatiu tenkop
ndivyo ilivyo katika mambo ya roho pia.
nejia sii etiu toombaa enkiyang'et.
Tunapozungumza kuhusu huu mwili wa nje, tuna mwili wa roho pia ambao pia sehemu yake inakosekana.
Ore kigira aimaki ele sesen liatua, nikiata sinye osesen liatua. Laa ore sinye erubata enye naa kegirai aalau.
Na kabla hatujaenda mbinguni, sehemu hiyo Bwana ataiunganisha kiroho.
Ore eton eitu kipuo shumata, ore ena rubata naa keitutum Enkai tenkiyang'et.
Mwili huu tutauita mwili uliokamilika, yani mwili wa utukufu.
Ore ele sesen naa keeku osesen lesinyatisho.
Mwili wa utukufu
Ore ele sesen lenkitoo,
hata hapa unapita.
ore ene naa keeim.
Kumbuka Yesu alipokuwa katika mwili wa mwanadamu
Tadamu sii ajo ore etii Yesu osesen loltung'ani naa temilango apa eimu.
alikuwa anaingia na mlango. Alipokufa akafufuka, wanafunzi walikuwa wamefunga mlango na wanasikia sauti nyuma yao, amani iwe nanyi.
Ore ake peyie eye nepuku. Ore ikenori irkipaareta emilango, nening oltoilo tekutuk ninye ejo metaa empiris Enkai tenebo
Yuko ndani, mlango umefungwa, aliingiaje?
naa kai eimua eniken emilango.
Huo ndio mwili wa utukufu.
Ilo taa osesen lenkitoo.
Unaweza kuwa hapa duniani na ukarudi mbinguni wakati wowote.
Indim ataa itii enkop nishuko shumata enkata muj.
Sasa hiyo ndio sura ya Mungu.
Ina taa enkitanyaanyukoto Enkai.
Tunasikia Mungu yuko mbinguni,
Etii Enkai keper.
tena anaitwa Emmanuel, tena yuko pamoja nasi.
Naa keji Emmanuel, netii tenebo yiok.
Umeelewa mwili wa Mungu ulivyo?
Itonyorra iruk osesen lenkai ajo nejia etiu.
Yuko mbinguni lakini yuko nasi.
Ore tidie te keper, etii keper netii tenebo yiok.
Tena inatuambia yuko popote,
Nejoki yiok etii pooki wueji.
yupo kila mahali.
Etii pooki wueji.
Huo ndio mwili ambao
Ilo taa osesen laa ore Adam eton itu ees eng'oki naa keboitare.
Adam kabla ya kutenda dhambi alikuwa nao. Tunaongea kuhusu huyo wa ndani.
Nikiimakita lido liatua.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi enkarna e Yesu.
Alimfanya katika hiyo sura.
Nees tiatua ina rubata.
Ndio unaona Bishop Liza alikuwa anaeleza akisema sura ya nani?
Naa ina peegira Laisa aimaki ejito
Ya Mungu.
emua Enkai.
Sasa huu mwili hauwezi ukapuruka ukaingia mbinguni.
Ore ele sesen meidim ele atudumunye neikunari inji alo keper.
Huu una kazi yake.
Ore ele naa keeta esiai.
Kazi ya kwanza ni kufunika mwili ule wa roho.
Ore esiai edukuya naa peyie enukaa lido tung'ani liatua arashu peigara.
Hili ni sanduku la kile kilicho ndani cha dhamana.
Ore ele naa osanduku oigara lido liatua. Kake ore idia natii atua naa enetipat.
Ukiwa na milioni 1 au milioni 500 ya Kenya,
Teniata milioni 500 te Kenya,
unabeba kwa mkono,
ketoonkaik inap,
unabeba kwa gunia.
ketorkuniyia inap.
Ukienda benki, sheria ya benki ni
Enilo embank, ore sheria embenki,
pesa zozote zaidi ya milioni zinatengenezewa sanduku na kafuri.
ore mpisai pookin ebaiki emilion neilep naa kitobirakini osanduku nepiki enkifuli.
Ukifika benki unaweka kwa akaunti sanduku pamoja na pesa.
Amaa enibaya embenki kaipik osanduku mpisai embenki tenebo ompisai?
Kumbe nyumbani kwa pesa ni wapi? Ni benki, si ndio?
Neeku ore enkang' oompisai naa ai embenki.
Ikifika huko sanduku halina kazi tena.
Tenebaya mpisai idie meitoki ensanduku aata esiai.
Cha muhimu kiko wapi? Ndani.
Ore enetipat naa ena natii atua.
Na cha muhimu kikiwa ndani kinatolewa na kinawekwa katika nyumba yake inaitwa account.
Naa tenaa enetipat ena natii atua, neitauni nepiki enkaji enye naji account.
Tunaelewana?
Ekigira aaning'uno?
Tunaelewana watumishi wa Mungu? Na sanduku litakuwa wapi wakati huo?
Naa keikuai etii osanduku inakata.
Inapigwa mateke. Hii nayo imemaliza kazi, inafanya nini hapa?
Netii aiboo entanang'ai ele.
Tunaelewana?
Ekigira aaning'uno?
Ndio maana ya mwili kufa, vile mtumishi amesema.
Naa ina paa eji peeye osesen arashu osesen oye.
Mwili wako ukifa, hata wakikunja waweke kwenye gunia watupe porini, wanyama wakule, sawa tu.
Teneye osesen lino, ata tenikintunyuk aapik orkuniyia anang'aa boo minosa ng'uesi, meeta enyamali.
Hata watumie kama mbolea, wapande juu yake mkomba wa ndizi, utafuna ndizi watoto wale.
Ata ninye tenikirrajieki teboo aunie ormarikoi enchumata, meeta enyamali amu itua naake.
Mwili ukifa, hata mfanye ibada ya namna gani, muimbe songa mbele polepole,
Teneye osesen, ata ninye teniranyiranya isinkolioitin ajo shomo dukuya akiti,
tumpee heshima za mwisho.
mayanyita aisho enkanyit nabayie.
Hamuna heshima za mwisho kwa mwili uliokufa.
Meetae enkanyit nabayie tosesen otua.
Tunaelewana?
Amen.
Heshima ya mwisho.
Ore enkanyit nabayie
Upumbavu wa wachungaji na maaskofu.
naa emadai oolairritak orbishopi.
Heshima ya mwisho.
Ore enkanyit nabayie.
Mimi nikifa, Bishop Mathias amesema akifa, huu mwili hata ni chakula kizuri sana kwa samaki baharini,
Etejo Matias tenaye, ore ele sesen naa endaa sidai oleng toosinkirr lenaiposha peenya siinche neraposho.
wale washibe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au waweke kwenye gunia watupe popote watakapopenda.
Arashu epik orkuniyia nenang'aki ewueji pookin naba enaa eneyieu ormarei nenang'aa.
Ukisoma maandiko, maana ya kuzika mwili ni kuondoa uchafu duniani.
Nisum irkigerot. Ore enukaroto osesen naa aiwuang'ie ake duo olchafu tiauluo.
Wewe umewahi ona uchafu mahali popote wa kuimbia kwake Yesu? Unasimamaje kwake Yesu wakati umekufa?
Amu oshi esotuni oltaka tenkang' inyi, inepua aikata enegirai aranyakinyie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifika pesa zikifika benki,
Tenebaya mpisai embenki,
sanduku lililopepa halina umuhimu.
ore osanduku duo otanapieki mitoki aata tipat.
Haleluya.
Haleluya.
Kati ya barua na kile kilichofunika barua, kipi ambacho huwa unapenda kusoma? Ukipokea barua unaanza kusema kwa mpendwa Paul Shija, asante sana, na unaitupa.
Kamaa tenisum ake embarua shumata ninang'aa, kainyoo naasa?
Nini kinafanyika mzee? Unararua, si ndio?
Akaipolos embarua.
Ukishararua unatoa barua, si ndio?
Ore ake piipolos ina ardasi nintau enatii atua.
Ukishatoa barua, unararua barua, unatupa na unasoma kilichofunika barua.
Ore ake piintau nisum enaduo naigeroki nipolos enda nagira aigara.
Kilichopepa sasa hivi hakina muhimu.
Ore duo enaduo nanapita meekure eeta esiai amu kintabaikia.
Unasoma kilicho ndani.
Nisum enatii atua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki cha nje hakina umuhimu, cha ndani ndicho kina umuhimu.
Ore ena natii oriong' meeta tipat. Ore enatii atua naa ninye naata tipat.
Sikiliza, huwa hutahukumiwa.
Nining'o. Ore Bishop Mathias,
Bishop Mathias, huyu wa nje alitumika tu.
ore ele lioriong' eketaasishoreki ake.
Atakayehukumiwa ni yule yule wa ndani, na ataambiwa mahali atakaa milele.
Ore oloiguanareki naa lido. Lido liatua naa ninye elikini ewueji netonie entarasi.
Wakati huo huyu hatakuwepo.
Ore tina rishata mekure etii ele.
Haleluya.
Haleluya.
Tunaelewana mtumishi wa Mungu?
Ekitoning'unote?
Atakayehukumiwa ni yule anayekuongoza kila mara.
Ore oloiguanareki naa ilo likigira arik enaake.
Huyu wa nje ni kijakasi tu.
Ore ele lioriong' naa enkaisiayiani ake.
Umemaliza mtumishi. Aya Zaburi 94. Mtumishi wa Mungu amesema tuingie katika kitabu cha Zaburi 94.
Orkerembe le Nkai 90.
Aya soma mtumishi, mstari wa ngapi? Biblia inasema wawagharikisha kuwa kama usingizi, asubuhi kuwa kama majani yameayo. 6, asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka.
Haleluya.
Amen.
Mwili huu saa hivi vile unang'aa hivi, ukirudi katika nafasi yake ya kwanza,
Ore ele sesen, ore enaa enikitiu tenakata, tenishuko terishata edukuya,
hata uimbie wimbo kani.
ata eniranyaki alo osinkolio,
Nina sehemu ambayo walipeleka mwanamke aenda aambie tunakuja hapa mtumishi. Wakorintho wa kwanza 15 tunakuja hapo. Sasa wakaambia mkeo, nenda uambie bwanako maneno ya mwisho.
nejokini shomo tiaki orpayian lino ilomon oobayie.
Alizungumza, sikuona smile ambayo mumewe alikuwa anampa akiwa hai.
Itu adol orpayian lenye enaa kegira akueni.
Haleluya.
Haleluya.
Mwingine akaenda akaulizia mpenzi wake wa karibu, niambie kifo kinavyofanana.
Nelo nejoki tolikioki siiyie entoki nanyanyukie keeya.
Yaani ukirudi katika nafasi yako, hata kama unapenda pombe na wakufungie ndani na pombe yenyewe, wakiamka asubuhi pombe kipimo ni kile kile,
Ore piishukunye erishata ino, ata eninyor enaisho, nikieniki enaisho. Ore peipimi enaisho taisere enoshiake, nitii siyie ende wueji.
wewe uko pale pale. Haleluya.
Haleluya.
Niliona watumishi kule kwetu wanatengeneza, alikufa kama amefanya hivi.
Adol likae otua ejitoi peemelo nejia.
Anamwambia asiende hivyo. Huu mwili hauendi mahali.
Meeta ele sesen enelo.
Sio kwamba ukifa kama umefanya hivi ya kwamba utaenda mbinguni ukiwa hivi.
Enilo aitununuk nkaik, ijo enilo ake shumata igira anunuk nkaik.
Haleluya.
Haleluya.
Kama ulivyoweka kwenye gunia tupa.
Tenaa orkuniyia ninye itipika anang'aa, tanang'ai.
Cha muhimu si kimetoka.
Emetupukuo enetipat.
Haleluya.
Haleluya.
Ni vigumu sana kuambia Waafrika hivyo.
Egol taa piijoki Ilafrikani ina.
Lazima kila mtu asimame na microphone. Kwa kweli nilikuwa siku moja nikiwa shule nasoma, akaja Bwana Yesu asifiwe.
Ore apa enkata nabo atii sukuul. Amen.
Tusichukue muda, dakika chache tu. Wakati ambao tumepewa kufanya saidi ni kushiriki neno la Mungu.
Ore enkata naishooki yiok matang'ar ororei le Nkai.
Neno la Mungu likiisha, ukunjwe mzee urushwe mahali popote utakaporushwa.
Teneshukuni eneoruni ntae ororei le Nkai nikindimi ake atunukaa atanang'aki pooki wueji.
Kuna swali lolote?
Ketii oltung'ani oota entoki naikilikuanu?
Asante sana mtumishi. Mr. Wanyama, simama tu usizungumze.
Amen.
Amen. Ni sanduku linaweka vitu ndani.
Osanduku ake onapishoreki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata we mwenyewe document za shamba
Ore sinye impala olchamba, kai oshi ipik?
umeweka wapi mzee? Document za shamba, nyumba unaziweka wapi?
Amaa document enkaji atua osanduku.
Kwenye sanduku. Haleluya. Ukifika nyumba imeungua,
Ore tenilo ainepu inosa enkaji enkima.
sanduku limeungua, unalia sanduku au unalia kilichokuwa ndani?
Amaa eninepu inosa enkaji enkima ninosa osanduku, osanduku inchir tenaa ntokitin natii atua.
Kilichokuwa ndani.
Entoki natii atua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Bwana huumia sana wakati kilichokuwa ndani kinaenda motoni.
Ore Olaitoriani naa kemeyu oshi oleng. Tenaa kedol aa ore oshi ena natii atua neloito enkima.
Hapa sema usizungumze, simama usungumze mzee.